Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu wapendwa, tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu yanayofungamana na lugha ya Kiarabu, nayo ni masomo muhimu sana kwa jamii ya Kiislamu kwa sababu ni lugha ambayo inayoendana na maisha yao ya kiibada katika dini yao, lakini pia ni lugha ya kuweza kujua yale ambayo yanayofungamana na dini yao katika Uislamu. Darasa yetu imo ndani ya kitabu kama tunavyokijua ni kitabu cha Silsilat Durusi Lugha al-Arabiyyah li-Ghairi an-Natiqina biha, kitabu cha kwanza, juzuu ya kwanza. Tumo ndani ya somo la 17 leo insha Allahul Karimul Mannan, badala au baada ya kuyakamilisha masomo 16. Anasema muallif wa kitab, muallif alkitab anasema rahimahullahu ta'ala, ad-darsu as-sabi'a ashara, somo la 17. Kabla hatujaendelea, kama kawaida yetu, somo la 17 katika malengo yake, kwanza tu niwaambie au niwaeleze kwamba somo hili, hadha darsu mtidadun lidarsi sabiq, somo hili au hili somo ni muendelezo wa somo lililopita. Kama umelidurus na kulisoma na kulifanyia mudhakara na muraja na revision somo la 16 vizuri na ukalielewa vizuri, basi bila shaka wala raib somo hilo linaendelea katika sehemu yake nyingine. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa somo la 16. Hadha darsu mtidadun lidarsi sabiq, hili somo ni mwendelezo wa somo la 16 au na somo lililotangulia. Kwa hiyo hilo ndio lengo lake, hakuna lengo zaidi ya hilo. Lakini tu jua ya kwamba katika somo hili, katika vitu ambavyo tutavisoma, yudhafu ila akhir at-tamrin athani hatani alfiqratani, kutaongezwa, kutaunganishwa mwisho, itaongezewa mwisho wa zoezi la pili, mwishoni mwa zoezi la pili itaongezwa hivi vipengele viwili. Kama mlisoma zoezi darasa hii ya 17, mwisho wake katika zoezi la pili mwisho wake kuna mifano imetolewa. Mfano kuna dhalika rajulu alimun kabirun, kadhalika kuna hadha an-nahru kabirun. Kwa hiyo tutaongezea hivi vipengele viwili kwa sababu katika zoezi la pili mwishoni swali la 12 na 13, dhalika ar-rajulu alimun kabirun, 13 hadha an-nahru kabirun, alafu utaongezea 14 alkalbu kharaja min alhadiqa, mbwa ametoka kutoka bustanini au katika bustani. Na 15 utaongezea utasema alhimaru dhahaba ila alqaryati, punda amekwenda kwenye mji, kwenye kijiji, amekwenda kijijini. Kwa hiyo hapo utaongezea hivyo mambo ambayo hayakuwepo kwenye kitabu, lakini asili yake yapo, lakini kuna nyongeza. Kwa hiyo utaongezea namba 14 itakuwa alkalbu kharaja min alhadiqa, na namba 15 itakuwa alhimaru dhahaba ila alqarya. Kwa hiyo yataongezewa hayo mwishoni mwa tamrina ya pili ya kitabu chetu. Tayib, tambihu, kuzindua. Hapa kuna jambo muhimu sana. Tambihun muhimun, tambihun muhimun jidda, tambihi muhimu sana, kwa sababu ni jambo ambalo lipo linapatikana katika lugha, lakini ndani ya Qur'an limetumika, ndani ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uone kwamba umuhimu wa kuisoma lugha ya Kiarabu.
Kwa mujibu wa tulivyosoma huko nyuma, utaona haya tutakayoyasema hapa yako kinyume na yale ambayo tumeyasoma baadhi yake hapo nyuma au ndani ya darasa iliyotangulia. Lakini hayo yasikutie utata wala yasikutie shaka. Naomba tu uzingatie jambo hili ambalo ni muhimu, nataka nikueleweshe. Tukianzia katika upande wa vile ambavyo tumevichukua huko nyuma wa asmaul ishara. Tambihi ya kwanza, at-tanbihu al-awwal, asmaul ishara, majina ya kuashiria. Huko nyuma tumetaja katika somo kwamba wingi wa kisichokuwa na akili kitaashiriwa kwa hadhihi, kama mtakuwa na mimi pamoja wakati nasomesha. Tumetaja katika somo hili ambalo limetangulia kwamba uwingi, hakika hasa uwingi wa kisichokuwa na akili utaashiriwa kwa hadhihi au utaashiriwa kwa tilka, muda wa kuwa ni uwingi lakini asili yake hauna akili. Hadha huwa al-akthar, hii ndio mara nyingi hutumika hivyo, na mifano tuliitoa huko nyuma. Lakini pia chukua hili jingine kwamba wayajuzu an yushara ilayhi bihaulai, na nilitoa tambihi kidogo huko nyuma, na itafaa kuashiriwa uwingi huo kwa haulai vile vile kwenye asili yake au kwa ulaika, badala ya kuwa uashirie kwa hadhihi, kwa sababu ni wingi wa vitu visivyokuwa na akili kama vile kutubun, ukasema hadhihi kutubun, basi yafaa kusema haulai kutubun, badala ya kusema au baada ya kusema, badala ya kusema useme tilka kutubun, basi yafaa kusema ulaika kutubun, ulaika kutubun, yafaa hivyo. Kivipi? Fa fi tanzil, na ndani ya uteremsho ndani ya Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa upande wa hizi asmaul ishara, majina ya kuashiria, anasema inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kullu ulaika kullu ulaika kana anhu mas'ula. Inna as-sam'a wal basara wal fuad, hakika usikivu, kuona, kadhalika na moyo, vitu vingapi? Vitatu, vyote kila kimoja hapa hakina akili. Alivyojumuisha kwa ismu ishara, ingesema kullu hadhihi kana anhu mas'ula, lakini kullu ulaika, kwa maana inajuzu kwamba wingi wa vitu visivyokuwa na akili kuvijumuisha kwa ismu ishara yenyewe ya ulaika. Hii ni dalili ya kwanza iliyomo ndani ya Suratul Isra aya 36. Lakini pia katika sunna imekuja wa fil hadithi thumma amarahu an yad'u bihaula'i alkalimat, katika baadhi ya riwaya na katika baadhi ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika Imam Muslim katika kitabu cha Adh-Dhikr wa Du'a, thumma amarahu an yad'u bihaula'i alkalimat, ilikuwa thumma amarahu an yad'u bihadhihi alkalimat. Katika asili ambayo tumesoma ilibidi iwe bihadhihi alkalimat, sababu neno alkalimat ni wingi wa vitu visivyokuwa na akili. Kwa hiyo ilibidi ujumuishe kwa ismu ishara yake kwa hadhihi kama tulivyosoma, lakini imetumika lugha ya haulai. Kwa hiyo si jambo geni katika lugha ya Kiarabu. Hizi tambihi ni muhimu sana, lakini hili hutumika mara chache, wa hadha qalilun, na hili hutumika ni mara chache pia. Wayajuzu an yushara ila jam'i at-taksir lil'aqil, na yafaa kutumika au kuashiriwa uwingi wa jamu, uwingi wa taksiri, uwingi wa jamu wa taksiri lilaqili, wa kitu chenye akili, bihadhihi, kwa hadhihi, au tilka, au kwa tilka. Narudia tena, yafaa kutumiwa uwingi wa vitu ambavyo vyenye akili. Sisi tumesema kwamba utaitumia hadhihi au utaitumia tilka kama tulivyosoma kwa wingi wa vitu visivyokuwa na akili. Basi kinyume chake pia yafaa kutumia hadhihi au tilka kwa vitu ambavyo asili yake vina akili. Ushahidi wa hayo kwa kutumia hadhihi au kutumia tilka. Fa fi tanzil, na katika uteremsho sema tilka rusulu, ilikuwa iwe nini hapo? Ilikuwa iwe ulaika rusulu, lakini imekuwa tilka rusulu. Wa hadha aidan qalil, na hili pia ni mara chache kutokea kwake. Kwa hiyo haya ni maangalizo tu na tambihat tena muhimu. Kwa huu ni upande wa kwanza katika upande wa asmaul ishara. Vile ambavyo tulivyosoma inaweza ikaja vingine kinyume na tulivyosoma, lakini pia ni moja katika usulubu za lugha ya Kiarabu. Tuende katika upande wa dhamiri. Dhamiri pia kama tulivyozungumza kwamba nayo itachukua hukumu yake na nafasi yake kama vile ismu ishara katika vitu visivyokuwa na akili, uwingi wake utakuja kwa kutumia kama vile kitu kimoja ambacho kisichokuwa na akili, kitu kimoja ambacho kina sifa ya kike. Kwa mfano kuna dhamiri ya adhamir hum, kuna dhamir hum, hum. Hum hutumika kwa vyenye akili vingi, hutumika kwa wingi wa vitu vyenye akili. Hum, hum muslimun, hum mu'minun, hum qanitun, hum hafidhun, hum rijal, hum kadha, inatumika hivyo. Lakini ikija vitu ambavyo tayari havina akili, huwezi ukaitumia hum. Utaitumia nini badala yake? Utaitumia hiya, kama tulivyosoma, utaitumia hiya. Liman hadhihi alkutub? Hiya li Muhammad. Liman hadhihi as-sabburat? Liman hadhihi albuyut? Hadhihi lilmudarris. Au utasema hiya lilmudarris, utaitumia hiya. Liman hadhihi alkutub? Hiya lilmudarris. Hiya, kwa maana utaitumia hiya. Kwa hiyo basi, hadha ad-dhamir khasun bijami' al-aqil, dhamiri hii hasa maalum kwa wingi wa chenye akili. Hadha ad-dhamiru khasun bijam'i al-aqili, dhamiri hii hasa maalumu kwa kitu, kwa wingi wa kitu chenye akili. Dhamiri gani? Hum. Wala yajuzu isti'maluhu li ghairi al-aqili, haifai kuitumia dhamiri hii kwa kitu kisichokuwa na akili. Dhamiri ya hum haifai kuitumia kwa kitu ambacho hakina akili. Ukasema hum kilabun, hum nujumun, ukasema hivyo haifai. Illa idha nuzila manzilata al-aqili, isipokuwa kikiteremshwa kitu hicho kikipewa nafasi ya kitu chenye akili, kama kinatakiwa kipewe daraja ya nafasi ya kitu ambacho kina akili, basi inaweza kutumika dhamiri kwa lengo hilo, kama fi tanzil, kama ilivyokuja ndani ya uteremsho ndani ya Qur'an, raaituhum li sajidin. Raaitu li hum sajid, raaituhum li sajidin, katika kisa katika surati Yusuf, kisa Nabiullah Yusuf alayhi salam, kuhusiana masala ya mwezi na zile kawakib na nyota. Ni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin, masala ya nyota na mwezi na kadhalika na jua, asa kwamba nimeviona vikinisujudia, nimeviona vikinisujudia. Alkawakib ni vitu visivyokuwa na akili, Ashams ni kitu katika ambacho kina akili, lakini pia na alqamar ni vitu visivyokuwa na akili, lakini vimejumuishwa kwa raaitu hum, hum, kwani vimepewa nafasi ya vitu vyenye akili, kwa sababu as-sujud, kusujudi, ambayo ni ibada iliyoegemezwa kwa kitu chenye akili, mwanadamu na jini. Tayib. Halafu kullun fi falakin yasbahun, ikatumika yasbahun, maana imetumika raaitu hum kwa dhamiri ya hum, lakini ikatumika pia sajidin kwa jamu tena mudhakkar salim, na jamu mudhakkar salim haiji isipokuwa kwa vitu ambavyo vyenye akili katika masharti yake. Lakini pia kullun fi falakin yasbahun imetumika pia fi'li ya vitu vyenye akili. Yote hivyo vipo katika falaki, katika angani, yasbahuna, vinaelea. Kwa yasbahun, sajidin, vyote hivi ni vitu ambavyo ni jamu ya mudhakkar salim, hutumika kwa upande wa wanaume tena wenye akili, vitu vyenye akili. Wahum kadhalik. Kwa hiyo kama ikiwa lengo ni kuipa nafasi, kuipandisha nafasi, yani kuipa nafasi yake nafasi ya vitu vyenye akili, basi hilo halina tabu. Kadhalik mara nyingine inawezekana ikatumika pamoja na wingi wa kitu kisichokuwa na akili, dhamiri hiya yustamalu ma'a jam'i ghairi al-aqili, dhamiru hutumika pamoja na wingi wa Kitu kisichokuwa na akili itatumika dhamiri ya hiya, wa huwa al-akthar, na ndio mara nyingi, au hunna, au inaweza kutumika hunna, kama fi tanzil, kama ilivyokuwa katika tanzil, katika uteremsho, wala aita wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna khalaqahunna, badala ya kusema khalaqaha. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna khalaqahunna, ilikuwa sehemu khalaqaha kuonyesha kwamba lugha pia khalaqahunna al-azizul alim, ameviumba hivyo al-azizul alim. Wala in sa'altahum, ukiwauliza wao, man khalaqa as-samawati wal arda, ni nani aliumba mbingu na ardhi, la yaqulunna, watasema wallah khalaqahunna al-azizul alim, ameviumba hivyo mwenye nguvu mjuzi. Kwa hiyo fa kutumika hiya sehemu ya kutumika hunna sehemu ya kutumika dhamiri muttasil ya ha. Wa fi hadithi an mawaqit, na katika hadithi inayoelezea masala ya al-mawaqit, mipaka ya haji. Hunna lahunna waliman ata alayhinna, hunna lahunna waliman ata alayhinna, si watu hawa, hiyo ni mipaka, mawaqit ni vitu visivyokuwa na akili, lakini imetumika hunna, na hiyo pia hutokea wa hadha qalilu, na hii hutokea mara chache. Pamoja na hayo tuliyosema kwamba endapo mwalimu atafundisha darasa kama hizi, basi vitu kama hivi vingine asivichokoze mpaka aulizwe. Idhan la tadhkur hadhihi almasaila fi hadha almustawa illa liman sa'al wa kana mimman qad darasaha min qabl. La tadhkur hadhihi almasaila fi hadha almustawa, usiyataji masala haya katika mustawa huu, katika kiwango hiki cha elimu, illa liman sa'al, isipokuwa yule ambaye atakayeuliza, kwa sababu tayari atakuwa ana upeo fulani. Wa kana mimman qad darasaha min qablu, na awe ni katika wale waliosoma hayo masala kabla. Kwa hiyo darasa hii ni kama mwendelezo wa darasa zetu zilizotangulia au darasa iliyotangulia. Barakallahu fikum wa sallallahu alaykum wa jazakumullahu khaira.